Kishki TV, nuru ya dini yako.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها لا يزيغ، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري، لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, إننا اليوم سنتكلم عن أعظم الذنوب من الربا. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia IJUE DHAMBI NZITO KABISA KULIKO HATA RIBA. Naam, Islam tunafahamu ya kuwa Qur'ani tukufu imeharamisha riba. Allah anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, na Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha ubaya wa riba amesema laana Allahu riba, Allah ameilaani riba, wa akilah wa mukilah wa katibahu wa shahidaihi. Allah ameilaani riba.
Amemlaani mlaji wa riba, amewalaani waandishi wa mikataba ya riba, amewalaani hadi mashahidi wanaoshuhudia muamala wa riba unapofanyika. Lakini si hivyo tu, ili kukuonyesha ya kuwa riba ni jambo baya mno, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kuonyeshwa usiku, akasema, usiku wa jana nimeonyeshwa mtu wa ajabu, nimeonyeshwa mtu mmoja anaogelea katika mto ambao ni wa damu tupu, anapiga mbizi, anazama na kuibuka, kisha kila akijaribu kutoka kwenda nje ya maji yale, kuna mtu kamsimamia kando kando, anamrushia jiwe kubwa mdomoni, naye anafungua mdomo kama mamba na kumeza ile jiwe. Kisha akishameza anarudi tena, anazunguka na kuogelea na kupiga mbizi ndani ya mto wa damu. Ni vivyo hivyo huyu mtu anavyoishi. Mtume Muhammad akastuka, akauliza, nini kama hii ya ndoto? Huyu ni nani anayeogelea ndani ya mto wa damu, kisha akijaribu kutoka kuna mtu kamsimamia, anamzuia asitoke na anamtupia mdomoni zinga la jiwe naye analimeza. Jibril alayhi salam akamwambia Mtume wetu, huyu ni mlaji wa riba duniani na hii ni moja ya adhabu yake siku ya Kiyama. Na si hilo tu, katika Suratul Baqara Allah anawaambia watu wa riba, fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, musipokoma, musipoachana na mambo ya riba, jueni ya kuwa mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Abdullah ibn Abbas anasema ataambiwa mlaji wa riba siku ya Kiyama, kamata msilaha wako, kamata mkuki wako, leo pana vita. Atasema ndani ya ardhi ya Kiyama vita ya nini? Ataambiwa leo pana vita baina yako na Mola wako. Waislamu, mmepata picha namna gani riba ilivyo mbaya na ilivyo nzito. Lakini mtume wetu Muhammad anatuambia kuna dhambi ni nzito kuliko riba. Twende mimi na wewe katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 4233, lakini pia ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami' kwa nambari 3537, hadithi ya Al-Bara'u ibn Azib. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, arriba 72 baba, riba jamani ina milango 72. Adnaha, mlango mdogo kabisa. Na katika riwaya nyingine aisaruha, ile dhambi ndogo katika madhambi ya riba ambayo yanagawanyika sehemu 72, an yankiha rajulu umma, dhambi ndogo katika dhambi za riba ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Masahaba wakastuka wakasema, ya Rasulullah, hii ndo udogo wa riba. Yani mtu akijihusisha na riba, ikiwa atapata dhambi ndogo, basi atahesabiwa sawa na aliyemwingilia mama yake mzazi. Hebu niambieni, ile dhambi kubwa kabisa katika riba ukubwa wake ukoje, ikiwa udogo wake sawa na kumwingilia mama mzazi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, ikiwa hilo linawastaajabisha, ikiwa hilo linawashangaza ya kuwa udogo wa dhambi ya riba ni sawa na kumwingilia mama yako mzazi, Mtume akawaambia, wa inna arba riba, nikwambieni dhambi ambayo ni nzito mno kuliko riba na milango yake yote 72.
Istitalatu rajuli fi irdi akhihi. La ilaha illa Allah. Mtume anawaambia, ikiwa mmeshangazwa na ubaya wa riba, ya kwamba udogo wake tu ni sawa na kumwingilia mama mzazi, sasa nikuambieni juu ya dhambi iliyo nzito kuliko riba yote na milango yake yote, ni mtu kuchafua heshima ya Muislamu mwenzake. La ilaha illa Allah. Kuchafua heshima ya Muislamu, kumpaka matope ndugu yako, kutaka kumporomosha ndugu yako, kutaka kumtia doa ndugu yako, kutaka kumtia dosari ndugu yako, kumharibia ndugu yako sum'a yake na heshima yake aliyonayo mbele ya jamii. Mtume Muhammad anakwambia hilo ni kubwa kuliko riba na milango yake yote. Leo maisha yetu sisi Waislamu ni kupigana vita. Maisha yetu leo sisi Waislamu ni kupondana. Maisha yetu sisi Waislamu leo ni kutiana doa. Maisha yetu sisi leo Waislamu ni kutiana dosari. Ulimi, ndugu zangu, unatuponza wengi wetu, na ndio maana mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, lamma suil an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara, alipoulizwa ya Rasul Allah, ni dhambi ipi itakayowapeleka watu motoni kwa wingi? Akasema ni madhambi mawili yanaongoza kuwapeleka watu motoni. Dhambi ya kwanza akasema alfamu, mdomo, na kosa la pili akasema walfarju, na utupu. La ilaha illa Allah. Madhambi yanayoongoza leo kuasiwa Mola wetu mlezi, muumba wetu, Bwana wetu na mfalme wetu na kila kitu chetu, madhambi yanayoongoza ni yale yanayotokana na ndimi zetu, midomo yetu, lakini madhambi ya uzinzi, bimaana tupu zetu. Ndugu zangu, katika Jamiu Tirmidhi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, mwana wa Adam anapoamka asubuhi, akiamka tu viungo vyake vyote 360 vinalalamika, vinatoa angalizo, vinatoa tahadhari kwa mzee ulimi. Anna inna jamia al-a'dha'i tukaffiru al-lisan, viungo vyote vya mwana wa Adam vinaipa nasaha ulimi, vinaitahadharisha ulimi na vinasema kuisemesha mzee ulimi, ittaqillaha fina ya lisan, ewe ulimi muogope Allah juu yetu sisi, muogope Allah kutokana na sisi. Fa innama nahnu bika, sisi viungo tunaishi na wewe katika kiwiliwili kimoja. Fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Wewe ulimi asubuhi ya leo ukinyoka, sisi viungo vyote tutanyoka. Wewe ulimi leo ukipinda, sisi viungo vyote leo tutapinda. Matatizo yote yaliyopo baina yetu, kusengenyana, uhasama, uadui, fitna, majungu, kutopendana, roho za kwa nini, roho za kisokorokwino, vyote vinatokana na maneno yanayopitia katika ndimi zetu. Ulimi ukinyoka, mkono nao utanyoka. Kwa sababu leo ukimwona mtu kamkosea mwenzie, kampiga au kamuua au kamwaga damu yake au kafanya chochote, ujue ulimi umesababisha. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mafundisho yaliyo mazuri, ametuasa, ametutahadharisha tuepuke kuvunjiana heshima baina yetu. Epuka kuvunja heshima ya Muislamu, epuka kugusa utukufu wa Muislamu. Sikiliza hadithi hii ya ajabu. Wewe bingwa wa kukandia wenzio, Wewe bingwa wa kuponda wenzio, wewe ambaye hujui ya kuwa una maskari wawili wa Allah wamekukalia kuliani na kushoto. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wanakutana wakutanaji wawili kuliani na kushoto, Raqib na Atid. Mwanadamu hapa ulipo huna salama. Mwanadamu hapa ulipo una wakaguzi wa Allah wanaishi na wewe masaa 24, Raqib na Atid. Lolote unalolisema linanotiwa katika daftari lako, lolote unalolitenda linaandikwa katika daftari lako. Waandishi wasiochukua rushwa, waandishi wasiodhulumu, waandishi wa Allah watukufu watakatifu wamesifiwa ndani ya Qur'ani. Sikiliza Allah anavyowasifia malaika wake wanaoandika matendo yetu yote kwa ujumla, akasema kiraman katibin, ni waandishi watakatifu kabisa. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua fika yote mnayoyafanya. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa mbinguni, yeye mwenyewe anatusimulia katika hadithi iliyo sahihi, anatuambia lamma urija bi ila samaa, pindi nilipopelekwa usiku wa Isra na Mi'raj huko mbinguni. Sisi tunaamini mtume wetu alisafirishwa misafara miwili ya kimataifa. Hakuna mwanadamu duniani ambaye ameweza kupata bahati ya kusafiri safari kama hizo ila mtume wetu Muhammad alayhi wasallam. Alitolewa pale Makka akapelekwa mpaka Palestine, Masjidul Aqsa, kisha akaondolewa pale mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, mpaka mbingu ya saba. Kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500, mwendo wa miaka 500. Mwanadamu wa kawaida akijaribu kwenda huko atafia huko juu kwa juu, bimaana hawezi kuwa na umri zaidi ya 500. Ndani ya usiku amepelekwa mbinguni 500 mara saba, mbingu ziko saba, miaka 3500 kaenda na miaka 3500 amerudi. Bimaana ndani ya usiku mmoja ameweza kukata masafa ya miaka 3500 nenda na 3500 rudi. Allah alimwitia jambo muhimu sana. Katika majambo muhimu aliyomwitia ni kumkabidhi jukumu la sala tano. Sitaki kwenda mambo ya Isra na Mi'raj, lakini baada ya kukabidhiwa jukumu zito la ibada alipelekwa peponi kuangalia pepo ilivyo, akapelekwa motoni kuangalia moto ulivyo, bila ya moto kumuunguza. Alipoingia motoni, bimaana kwenda kutembelea moto akiwa na Jibril, akasema lamma urija biya ila sama, nilipopelekwa huko mbinguni katika pirika za kutembea na kutembezwa na Jibril alayhi salam, marartu biqaumin, nilipitishwa kwa kundi la watu, kundi la watu ambalo wanaadhibiwa kweli kweli, adhabu ya ajabu sana. Nimepitishwa kwa kundi la watu, lahum adhfarun min nuhas, wana kucha ndefu sana tena zilizotokana na shaba. Subhanallah, kucha ni ndefu tena ni za shaba. Yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, wanajiadhibu wenyewe, wanajitesa wenyewe, wanajiparua kwa kucha hizo za shaba ndefu kabisa, wanajiparua wenyewe usoni na kifuani. Akastaajabu, akasema man haulai ya akhi ya Jibril, ni nani ndugu yangu Jibril? Haya ni maajabu. Kundi kubwa la watu limekusanywa pahala, kucha zao zikarefushwa, zikabadilishwa, zikawa ni kucha za shaba, kisha wanajiadhibu wenyewe kujiparua usoni na kifuani. Nini matokeo kama sio kujiumiza? Nini matokeo kama sio kujitoa madamu? Nini matokeo kama sio kusikia maumivu makali?
Jibril alayhi salam kasema, haulai, hawa wanaopewa adhabu hii kama advertise, bado adhabu ya siku ya Kiyama. Hawa ambao wanaadhibiwa adhabu hii unaowashangaa Muhammad, humu alladhina kanu yakuluna luhuma nnas wa yaqauna fi a'radihim. Hawa duniani walikuwa wanapenda kula nyama za ndugu zao. Hawa duniani walikuwa wanapenda kushusha heshima za ndugu zao. Salamu ziende kwa nyinyi ambao mnaswali sala tano, mashaallah, sunna mbalimbali mnafuata, qiyamul laili mnaamka, Jumatatu na Alhamis mnafunga, mnajitahidi kweli kweli katika ibada mbalimbali, lakini Waislamu wenzenu wameshindwa kusalimika na maudhi ya ndimi zenu na mikono yenu. Advertise ya kwanza, utakapofariki kucha zako zitarefushwa, kisha utaambiwa jiadhibu mwenyewe kabla ya siku ya Kiyama. Kosa lao walikuwa wakipenda kula nyama za ndugu zao, bimaana kusengenya ndugu zao, lakini pia walikuwa wakishusha heshima za ndugu zao. Zama tulizo nazo ni zama za mwisho, ndugu zangu. Leo adui wa Muislam ni Muislam. Leo anayempiga vita Muislam ni Muislam. Leo anayemchukia Muislam ni Muislam. Leo anayemsengenya Muislam ni Muislam. Leo anayemharibia Muislamu shughuli zake, kazi zake, riziki zake, heshima zake, mambo yake ni Muislam. Muislamu wewe hautokuwa salama siku ya Kiyama. Kitendo cha kusengenya watu, kitendo cha kupenda kuwashusha watu, ukienda kwenye kijiwe hiki yule yuko kadha wa kadha, ile jamii mdharau. Akhera kinachokusubiri wewe kwanza, kama trailer, kama advertise, kucha zako zitakuwa ndefu na utajiparua mwenyewe usoni na kujiparua kifuani. Masala haya ni mazito sana ndugu zangu Waislamu. Usione ni jambo la kawaida Muislamu kusimama na akaona kitu cha kawaida kumtukana, kumponda, kumshusha Muislamu wenzake. Hakuna jamii inayokurupuka kama jamii ya Kiislamu. Hakuna dini iliyokataza kukurupuka, kuhukumu, kutoa judgment bila ya kusikiliza upande mwingine kama dini yetu tukufu ya Uislamu. Lakini Waislamu wa sasa aambiwe taarifa sasa hivi, atachukua simu yake ya WhatsApp na ataeneza kana kwamba ameshayakinisha juu alichoambiwa au alikwepo au aliona au alisikia. Kaambiwa tu basi, jamaa, kuna taarifa nimeambiwa na watu fulani leo kafanya hivi. Yatakuja kuwa gharimu siku ya Kiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka siku moja, akaitazama Al-Kaaba, nyumba tukufu takatifu ya Allah, akaisemesha akasema, ya ma a'dhamaki, Al-Kaaba, uzuri ulioje ulionayo, utukufu ulioje ulionayo, heshima iliyoje ulionayo. Mtume anaisemesha Al-Kaaba. Taban Al-Kaaba ni tukufu sana, Al-Kaaba ina heshima kubwa sana, Al-Kaaba ni nyumba ya Allah kongwe, nyumba ya kale. Mtume anaisemesha Al-Kaaba, utukufu ulioje ulionayo, heshima iliyoje ulionayo. Kisha akaigeuzia kibao Al-Kaaba, akaiambia maneno ya ajabu sana. Maneno gani? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Mtume wetu alipoiambia Al-Kaaba, hakuna mtukufu kama wewe, hakuna mwenye heshima kama wewe, hakuna mwenye thamani kama wewe. Kisha baada ya kuisifia sana Al-Kaaba, akaigeuzia kibao Al-Kaaba. Amesema nini? Kipi alichokisema? Kipi kilichotokea? Kipi kilichojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atupambe kwa siha na afya za hali ya juu, kwani yeye mweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Mtume wetu uso kwa macho anaisemesha Al-Kaaba, kundi la masahaba wanasikiliza namna Mtume anavyoiambia Al-Kaaba, ma a'dhamaki, hakuna aliye mtukufu zaidi yako. Wama a'dhama hurmataki, hakuna mwenye heshima zaidi yako ewe Al-Kaaba, hakuna mwenye thamani zaidi yako ewe Al-Kaaba. Kisha akageuza akasema, lakinna hurmata almuslimi a'dhamu minki. Al-Kaaba ukaye ukijua, lakini heshima ya Muislam, thamani ya Muislam, utukufu wa Muislam ni mkubwa zaidi kuliko wa kwako Al-Kaaba. Leo nyinyi mnavunja heshima za Waislamu. Leo unaona ni jambo la kawaida sana. Ndio maana wanawachuoni wanasema kuna madhambi piga ua garagaza, hautosamehewa na Allah mpaka usamehewe na muhusika. Dhambi hiyo ni dhambi gani? Dhambi ya kusengenya, dhambi ukakaa ukamkandia, ukamzulia uongo, unataka kumchafua, mabaya yote unampa yeye ili aporomoke, ili asikubalike, ili jamii muone ni mtu hovyo sana. Maulama wanasema Allah hatokusameh kosa lile mpaka uende kwake umwambie, ndugu yangu nisameh sana, nimekukandia sana, nimekuponda sana, nimekuharibia sana, nimekusengenya sana, nisameh. Kama mcha Mungu una imani, fanya hivyo. Ukisema unakomaa, komaa, utakomazwa siku ya Kiyama katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi yetu nasema mimi nitakomaa, hii mimi siwezi kumvaa bwana, hii aibu hii. Nasema hivi, ni kheri udhalilike duniani, akhera uwe na heshima kubwa sana. Ni kheri upate hapa maumivu duniani, lakini akhera uwe miongoni mwa watu watakaostarehe starehe ya kheri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, nihitimishe khutba yangu niseme katika khutba ya kuaga ya mtume wetu Muhammad, khutbatul wadaa, Abu Bakra sahaba mtukufu anatuambia, alisimama mtume wetu akasema, nakupeni khutba na siamini, sidhani kama nitakuwa nanyi mwakani katika kipindi kama hiki. Kana kwamba alijua au alihisi kwamba atafariki kabla ya hija inayofuata, na ndivyo ilivyokuwa. Katika khutba, speech za kimataifa zilizojaa ndani yake haki, zilizojaa ndani yake uadilifu, zilizojaa ndani yake utu, zilizojaa ndani yake ubinadamu, zilizojaa ndani yake utu na heshima na kuthaminiana na kumcha Allah, aliwaambia ayu yaumikum hadha ayuha nnas, enyi watu niambieni leo ni siku gani hii? Ayu shahrikum hadha, niambieni huu ni mwezi gani? Ayu baladikum hadha, niambieni huu ni mji gani? Masahaba wamekaa kimya, Mtume hajawahi kuwauliza. Mtume anajua ni mwezi wa Dhulhijja mfungo tatu. Mtume anajua pale walipo ni Makka. Mtume anajua kila kitu. Vipi awaulize haya maswali? Kisha akawaambia, kwa kuwa leo ni siku tukufu na huu ni mji mtukufu wa Makka na huu ni mwezi mtukufu wa Dhulhijja, basi nasema mimi Muhammad ninakukatazeni mambo makuu matatu.
Ninawatahadharisha na mambo makuu matatu. Inna dimaakum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na hishma zenu. Kuvigusa hivi vitatu, kuvikurubia hivi vitatu, kuvivunja hivi vitatu, anasema haramun alaikum, na kwambieni hili ni haramu, ni haramu, ni haramu juu yenu. Kahurmati yaumikum hadha, ninakwambieni kama utukufu wa siku hii ya leo, fi baladikum hadha, na utukufu wa mji wenu huu wa Makka, wa shahrikum hadha, na utukufu wa mwezi wenu huu mtukufu. Ninakwambieni, zingatieni ummati wangu, ni haramu Muislam kumwaga damu ya Muislamu mwenzake. Ni haramu Muislamu kunyang'anya, kupora, kuchukua, kudhulumu mali ya Muislamu mwenzake, na ni haramu Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzake. Mtume wetu Muhammad anatuambia maneno haya. Mimi na wewe bukheri wa afya, hatuna tatizo, tunavunja heshima za watu kila siku. Zingatia hadithi hii moja tu, ondoka nayo. Al-Kaaba na utukufu wake, heshima ya Muislamu ni tukufu zaidi kuliko Al-Kaaba. Naibu zamanana walaibu fina, tunazitia zama zetu aibu na dosari, ili hali aibu na dosari tunazo sisi wenyewe. Wama li zamanina aibun siwana, zama zetu kama zina kasoro, basi kasoro za zama ni mimi na wewe kuishi ndani ya zama hizi, tukaleta ukorofi, tukaleta ufedhuli, tukavunja heshima za watu, hatumwogopi Allah, hatujui kuna malaika wanatufuatilia, kila tunachokisema kinaandikwa, sisi tunaropokwa tu, hatuna habari yoyote. Zama kama zimeharibika, zama ni bukheri. Imamu Shafi anasema zama zetu hazijaharibika, zama zetu ziko nzuri, bali kuharibika kwa zama ni kwa sababu ya sisi kuishi ndani ya zama. Walaisa dhibu yakulu lahma dhibin, hajapatapo kuonekana mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunakulana wenyewe tena wazi wazi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, tujue ya kuwa hapa tulipo kuna kamera ya kimataifa inatumulika mbinguni. Mbinguni yupo nani? Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, aliye hai daima ambaye hafi, msimamizi imara daima ambaye hachoki, acha kulala tu, hata kusinzia hasinzii. Haya hapitwi na mambo yote ambayo tunayafanya, na juu yake ametukabidhi malaika wake wawili wanaandika kila tunachokisema. Na kitabu hicho amekisifia katika suratu Taha, akasema fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, matendo yenu yote yamehifadhiwa katika kitabu ambacho Mola wenu hatokipoteza wala hatokisahau. Anayempenda Allah, anayemwogopa Allah na anayempenda Mtume Muhammad, akitoka hapa aende akajifanyia tathmini, amewakosea wangapi, amewasengenya wangapi, wavae. Ambaye ndugu yangu, nilighafilika. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Pengine khutba ya leo inaweza ikawa na ni kukuzindua kwako. Ndugu yangu, nisameh, niliwahi kukukosea. Na wewe akikwambia mtu maneno haya usimchokonoe, utamkaribisha shaitani. Ehe, ilikuwaje kwani? Kwanza kabla sijakusamehe uniambie nini tatizo. Mwambie nimekusamehe kwa ajili ya Allah, kwa kuwa umenivaa, umeniambia wewe una imani iliyokusukuma. Ukikomaa ukasema siwezi kumfata, akhera utafilisiwa na Allah. Katika hadithi ya Abu Huraira, watu watano watafilisiwa. Mtu wa kwanza kabisa atakayefilisiwa ni yule anaitukana watu. Tukana unavyotaka, kandia unavyotaka, chafua heshima za Waislamu unavyotaka. Akhera atakuja sema ya Rabbi, alinitukana sana duniani, mema yako atachukuliwa, atapewa yeye. Mtu wa pili aliyepiga watu, onea watu utakavyo, piga watu utakavyo, jitia una nguvu utakavyo, jiona ni bouncer utakavyo, mapigo na vipigo unaowapiga watu na kuwaonea watu, akhera Watakuja wote uliowapiga, sema ya Rab, alinipiga sana duniani akanionea. Allah atachukua mema yako yote atampa yule uliyempiga. Mtu wa tatu aliyekula mali za watu. Mtu wa nne aliyemwaga damu za watu, na mtu wa tano ni yule aliyewazulia watu uongo. Wewe ondoka na haya matatu tu makubwa: kutukana, kupiga, kutapeli mali za watu, kumwaga damu za watu, kuwazulia watu uongo. Haya matano yatakufanya siku ya Kiyama utafilisika. Mtume anasema huyu mtu mmoja atakuja ameshtakiwa na watu wengi, wale watu watamegewa thawabu zake mpaka watakuwa wamebakia, yeye thawabu hana tena, zote zimechukuliwa. Akaulizwa, ya Rasulullah, sasa itakuwaje thawabu zimeisha? Akasema wale sasa atakayekuja, ya Rabbi alinifanyia hivi, hamna thawabu za kummegea. Mtume anasema zitachukuliwa dhambi zake yule uliyemkosea, utawekewa wewe, faturihat alayhi thumma turiha fi nnar, utaongezewa madhambi ya watu na mema yako umenyang'anywa, umepewa watu, hatimaye utaingizwa motoni, waliyadhu billah. Allah tusitiri, Allah tunakuomba utusameh makosa yetu, Allah tupe imani ya kutosha, Allah turudishe kwako ukweli wa kuturudisha, Allah tupe imani jamii ya Kiislamu, Allah tujalie tupendane jamii ya Kiislamu, Allah tujalie tuheshimiane jamii ya Kiislamu, Allah tujalie jamii ya Kiislamu tuchunge ndimi zetu tusikoseane wenyewe kwa wenyewe, lakini pia tujalie tuchunge mikono yetu tusiwakosee ndugu zetu na mtu yoyote ambaye hana hatia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعلى رسولك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.